Na mengine umenielekeza hapo. La kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu amenielekeza na mimi nawaelekeza TCRA, tengezeni utaratibu kila mwezi muwe na session moja ya mafunzo kwa wanahabari hawa. Wekeni utaratibu hata kama mtawachukua kwa awamu, kwa sababu wako wengi, mnaweza mkawa mnawachukua kwa awamu. Kila mwezi session ya 1 hour, 2 hours, tengenezeni mafunzo wa hayo wanayotaka. Na mimi na hakika tukienda hivyo kwa muda fulani tutajenga miradi hayo wengi sana, watu wengi sana wenye uwezo wa kutusaidia katika kufikisha salamu zetu, lakini pia kufikisha habari kule zinakotakiwa kufika. La pili, nawaagiza TCRA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati Rais Samia ameingia madarakani, kabla hajaingia kulikuwa na utaratibu, hata ukiposti unauza shati ulitakiwa upewe leseni. Rais Samia alipoingia akasema tutoe leseni kwa wale wanaotengeneza news peke yake, wengine wote wakaachiwa huru. Na nadhani ndio hii sasa wakaingia wengi, mpaka wale wanaofanya hata biashara za kuuza miili yao, kwa sababu sasa wana uhuru nao wanatumia mtandao huo huo. Sasa sisi ndani tulikuwa tukijadiliana namna ya kufanya. Nimefurahi na nyinyi mnazungumza, na nimemsikia Millard hapa na wenzake wamesema kwamba nadhani tatizo hapa sio namna ya kusimamia, tatizo ni kwamba tumjue kila mmoja, hata kama ni bure, ili mradi mtu amejisajili mahali, tuna utaratibu mzuri. Sasa nimewaelekeza TCRA asubuhi, nimeongea na mkurugenzi, tufanye mapitio ya sheria na kanuni zinazowasimamieni ili tuangalie kule mnakobanwa sana na kiatu tulegeze, kule kulikolegeza sana tusogeze kidogo, kiatu kitutoshe wote, ili tubaki salama kwenye sekta yetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mapitio hayo tutayafanya mapema, na najua wengi wamezungumza na Millard amezungumza zile tozo, zile kodi tulikuwa tukilipa unapoanza shughuli zako na za kila mwaka. Tumezungumza, tutaangalia uwezekano kwamba ukishajisajili mpaka ufikie threshold level fulani ndio uanze kulipa kodi, ili tukupe muda wa kukua na kufikia mahali ambapo ukilipa kodi unalipa kodi kweli, sio unaenda kukata mishahara ili ulipe kodi ili uendelee kuishi. Mimi niwahakikishieni, mimi mwanahabari mwenzenu, mko salama chini ya Rais Samia, mko salama chini ya mwanahabari mwenzenu, na waziri mkuu ni mwanahabari mwenzetu. Kazi yake ya kwanza alikuwa awe mtangazaji wa TBC, akachomoka kuja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mwanahabari mwenzetu, niwahakikishieni mko salama. Mheshimiwa